Naam, jeshi la Congo FARDC limeendelea na mapigano makali na waasi wa M23 kwa siku yake ya tatu huko Rugari wilayani Rutshuru, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Congo. Waasi walishambulia kambi ya jeshi ya Congo za Nyesisi, kilomita 35 kaskazini mwa mji wa Goma, karibu na mbuga ya wanyamapori ya Virunga, ambayo sehemu moja ipo upande wa DRC na sehemu nyingine upande wa Rwanda. Kanali Ndjike Guillaume, msemaji wa jeshi la FARDC Kivu Kaskazini, ameiambia Sauti ya Amerika kwamba jeshi la Kongo linapambana vikali na waasi hao likitumia silaha nzito baada ya waasi kumua kanali mmoja, kamanda wa battalion pamoja na walinzi wake hapo jana.
Ni kusema kwamba kwa muda huu mapambano makali yapo yakiendelea mpaka tutarudishia raia wetu wa hiyo sehemu amani.
Mapigano hayo, gavana wa kijeshi Luteni Jenerali Constant Ndima Kongba ametembelea mwenyewe eneo la mapigano.
Ngome zetu mbili ambazo zilioshambuliwa na adui na Luteni Jemadari Ndima Kongba Constant ambaye ndiye liwali wa jimbo alipendelea kufika hiyo sehemu kwa ajili ya kukagua vikundi ama inspection, lakini pia kupatia majeshi ambao wako kwenye mapambano na huyo adui kuwapatia tena moyo. Ndio ambacho unaweza ukajua kuhusu kwako kwetu na gavana wa jimbo katika hiyo sehemu.
Mapigano haya yamepelekea wakazi wa kijiji cha Rugari kuhama makazi yao na kukimbilia mji mdogo wa Kimbunga kilomita 25 kaskazini mwa Goma.